Yenyewe mikono ya watoto wa Foka Mike. Haina tena déplacement Rwanda wa sababu hii.
Yetu.
Hii inaingia watoto ya inchi.
Bahidika mulumerwa
Na baravitaire wao waambie watatuma ingine takamatika.
bahidika ravitaire wa mituka.
Hatuna magari mele yote biko nayo tekamata.
Batoto yake nyuma yake
Yo hii. Land Cruiser hii. Hapa na Mwenga tena kwa ni petit minute vite tunaingia ifasi yote.
bangaire bashombera.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza umefika, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine au sabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zingine kutoka hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako, najulikana kwa majina ya Muteba. Ya chaneli yetu ni bora ambayo inakupa habari moto moto, habari mbichi zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na duniani kote, lakini kwenye uwanja wa vita maeneo za Goma pamoja na Bukavu, maeneo ambapo M23 walidhibiti miezi minne iliyopita, lakini kwa sasa bado hali ni tete sana, hata kwao wao ambao walidhibiti hawana amani kabisa, wala hawajiamini kwa kila ambacho kinachoendelea maeneo yale, kwa sababu na wao pia ni waasi ambao wanadhibiti maeneo. Naam, mikoa miwili ambapo ni Nord Kivu pamoja na Sud Kivu. Leo usalama unazidi kukosekana maeneo mengi sana ambapo ni Goma pamoja na Bukavu, lakini vita imeripotiwa. MAPAMBANO makali yameripotiwa tangu jana tarehe 4. Tangu jana tarehe 4 asubuhi mpaka jioni, hali ilishinda mbaya maeneo za Katana. Vita kali kati ya M23 pamoja na wazalendo ambao wameweza kupiga vikali masasi na hali ilikuwa ngumu sana maeneo za Katana. Katana ni unapotoka Kavumu basi unaelekea maeneo za Katana. Karibu sana kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Lakini pia tuna habari zingine ambazo tutakwenda kuzungumzia siku ya leo. Na wazalendo ambao wanaongozwa na General Foka Mike wameweza kufanya kazi nzuri zaidi ya kukamata gari za M23 ambazo zilikuwa zinaelekea maeneo za huko Mamwenga huko, lakini zimeweza kukamatwa na kupigwa vikali na kuzinyang'anya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ndio habari tutakazozungumzia katika siku ya leo, ni kwamba wazalendo wamefanya kazi nzuri ya kukamata magari za M23, Land Rover ambayo ni mpya magari, nao ambao walikuwa ndani, walikuwa kwenye operation zao, basi wametekwa na kukamatwa na kunyang'anywa hiyo gari mpya. Unajua tena kama Muteba TV tumeweza kuwekea tu video ndogo tu pale mwanzo, lakini huku mbele usikose video ya kutosha na maelezo makali sana. Vijiji ni vingi sana, lakini hatutakwambia hicho kijiji ambacho wameweza kufanya hayo mashambulizi, kwa sababu hiyo ni siri pia. Ni siri sana kwa sababu tumeambiwa na tupo, hatutaambiana tena vijiji sana sana ambavyo wazalendo wanafanya operation zao, kwa sababu pia maadui wanakuwa wanapata hizo njia. Kwa sasa tunakwambia tu taarifa, lakini kama wamepigana basi tunakwambia kama wamepigana maeneo fulani, kama vile Katana jinsi walivyopigana tunakwambia ni Katana, lakini wakati wa operation wamechukua vifaa, wamechukua hayo magari, hatukwambii tena kwa sababu ya usalama wa wazalendo maeneo popote walipo. Channel ni Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo, makundi mengi sana ya vijana maeneo za Bukavu, maeneo za Goma, maeneo mengi kama Nyola, wanakamatwa na M23 huku wakiwashutumu na kuambia kwamba ni M20, wakiwashutumu na kuambia kwamba wao ni wazalendo. Kwa hiyo M23 wameshashindwa vita, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. M23 wameshashindwa vita kwa sababu wanaanza kuvamia mpaka raia. Wanaanza kuvamia mpaka raia maeneo walipo, wanaanza kuvamia watu, wanavamia mabodaboda, wanavamia makanisa na kusema kwamba vijana wote ni wazalendo. Sasa hapo mnakosea kwa sababu wazalendo hawapatikani kwenye miji yenu, wala wazalendo hawapatikani kwenye miji ambayo mmeteka. Kwa sababu ni miji ya Wakongomani hiyo. Wazalendo wanapatikana Kufro. Kwa hiyo mwafate Kufro kule, basi ndipo mtakapoenda kuwakamata vizuri kama muko wanaume. Lakini jambo lingine ambalo tunalo hapa, hali inazidi kuwa ni ngumu sana maeneo zote za Goma pamoja na Bukavu. Lakini Martin Fayulu, jambo lingine ambalo tutakazozungumza katika siku ya leo, ameweza kumsupport Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na wameaidiana kuungana mkono ili waongoze nchi kwa pamoja, na hii ndio inahitajika, na tunaita wengine wote wafanya siasa ambao wapo waweze kuunga mkono uongozi ambao upo ili nchi iweze kusonga mbele. Lakini sio muda wa kulumbana, oh Felix amefanya hivi, Huyu amefanya hivi. No, muungane ili mkamate nchi kwa pamoja. Mkiachia nchi itakuwa ni hatari sana, kwa sababu hiyo nchi ikienda na Barwanda au ikienda na Banyarwanda, basi na Martin Fayulu na kila mtu ataikosa hiyo nchi. Kwa hiyo ni muda wa kupambania nchi. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Lakini watu wengi sana wanauliza vipi mbona Kabila amekaa kimya? Ameweza kufanya vikao mbalimbali maeneo za Goma. Wengi wakamsubiria kwamba labda anaweza kafika Bukavu, lakini Bukavu hajafika. Ya imeweza kuwa ni kimya hivyo. Naam, imeweza kuwa ni kimya hivyo kabisa. Kazi yake tu ni kuonga tu wazalendo pesa, na tunawaambia pesa tunakamata, tunazikula na kazi yenu hatuifanyi, kwa sababu tunahitaji pesa. Wakati unatuletea pesa ambazo mnaiba hapo hapo Kongo za mali yetu, lazima na sisi pia tuweze kuzikamata, tuweze kukataa. Na ndiye tuma watu wengi sana wameweza kuona video ambayo tumeweza kuipandisha hapa, kusema mbona wazalendo wakati walimkamata ule walimfanya nini? Walimfanya nini? Hiyo ni siri. Hatuwezi kuja kuwatangazia kwamba walimfanya hivi, hapana. Ni siri hiyo ya yule ambaye aliyetoa hela, amefika na pesa zimepokelewa na zitaliwa, kwa sababu ni pesa za Wakongomani. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tunaanza habari zetu maeneo za Katana. Katana vita kali imeweza kuripotiwa, vita kali zidi ya wazalendo Katana centre kabisa. Katana tumewaambia kwamba unapotoka Kavumu unaingia maeneo za Katana. Vita kali imeweza kuripotiwa kati ya wazalendo pamoja na M23. Wazalendo wameweza kuvamia vituo vingi sana vya M23 na kuwapiga. Tunaposema na walioweza kuvamia na kuwapiga, mnatuelewa kile ambacho tunachozungumza hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Wazalendo wamepiga sana M23 maeneo za Katana. Masasi imeanza kulia, imeweza kulia maeneo hayo kuanzia mida ya asubuhi mpaka jioni, mpaka jioni kabisa, mpaka maeneo hayo ya Katana. Hali ilikuwa ni ngumu mpaka M23 walikimbia. Tunaposema vile mnatuelewa, M23 wamekimbia na kuachia maeneo za Katana, lakini mpaka sasa hakuna aliyedhibiti maeneo za Katana. Ni M23, ni wazalendo. Katana ipo wazi kwa muda huu ambao tunaozungumza, ijapokuwa mapambano yaliweza kuripotiwa siku ya jana, lakini tunazidi kuangalia na kufuatilia tujue kile ambacho kinachoendelea maeneo za Katana. Nafikiri watu wa Katana wapo hapa. Unaweza kaandika maoni yako au ukapigia simu yetu ya namba yetu hiyo hapo ni alama kujumulisha 593388406. Hizo ni namba zetu za ofisi ya Muteba TV. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Channel ni Muteba TV. Hizo ndio habari za maeneo za Katana, lakini habari zingine ambazo tunazo Elombe, wapiganaji wazuri ambao wanaongozwa na kiongozi General Foka Mike ambaye anayezidi kufanya operation zake maeneo nyingi sana. Wameweza kukamata gari za M23 Land Rover mpya. M23 walikuwa kwenye hizo gari. Nitakuwekea hiyo video hapa mbele ya kutosha ili uweze kuona kile ambacho tunachozungumza. Waliweza kwenda na hizo gari kufanya madoria zao, wakitaka kwendaenda huko maeneo mengi, hatutataja majina. Tumekwambia hatuwezi kutaja majina kwa sababu ya kuchunga usalama wa wazalendo wetu na mahali walipo na kazi wanazozifanya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wameweza kukamatwa vile vikosi vyote ambavyo vilikuwa na M23 na magari zao ambazo walikuwa nazo na masilaha na kila kitu wamekamatwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wapo chini ya ulinzi wa wazalendo, na wazalendo wanasema hizo gari zingine ambazo ziko Bukavu, hizo gari zingine ambazo ziko Bukavu lazima hizo gari za M23 lazima zitakuja mikononi mwa wazalendo. Hiyo ni mali ya wazalendo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Wazalendo walikuwa hawana gari. Unajua Land Rover ni gari ambazo ziko bei kubwa, walikuwa hawana magari, lakini sasa hivi wanakuwa na Land Rover mpya ambao wamegomboa mikononi mwa M23. Lakini gari zote ambazo zinazopatikana maeneo za Bukavu, zile silaha zote ni za wazalendo. Watu wengine watauliza maswali, wamewapiga wapi? Tutakuwekea video utaenda kusikiliza mwenyewe, lakini kijiji hatutasema. Kijiji hatusemi kwa sababu watu wengi hawachelewagi kuandika. Tuambie kijiji, maraba tumewaambia kijiji, hatutawaambia. Hiyo ni siri kubwa na ni maeneo za kuteka tu M23 ili wachukue wengine wapeleke, watu wateke tena.
Tuwachukue tena zile silaha, tuwachukue tena zingine gari. Yale masilaha yote makubwa ni za wazalendo kwa sasa ambazo M23 wanazidi kuzileta maeneo za Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, unajua watu wa Bukavu tunawapenda sana kwa sababu mupo pamoja na serikali, mpo pamoja pia na raia, mpo pamoja pia na wazalendo pia. Jambo kama hilo, japokuwa mpo chini ya ulinzi ya M23, lakini ujue huko mkongomani tu lazima ufanyie kazi Kongo. Kwa hiyo taarifa zote ambazo zinazofika ya kwamba gari tano zinaenda Walungu, gari tano zinaenda Nyangezi, zile zote ni mali ya wazalendo, zikienda huwa hazirudi. Nafikiri taarifa nyingi sana huwa zinatembea maeneo yale kwamba gari hizi 12 zinaenda Walungu, mnaogopeshana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo hiyo tabia ya kuogopeshana muiache kabisa watu wa Bukavu, kwa sababu hizo gari ni mali. Wao wanapokaa wanajipanga, wanasema ngoja twende Walungu. Wanachukua magari zao za mpya, wanajikoki vizuri. Hizo gari acheni, ni za wazalendo, wameshakamata zimoja. Wazalendo wameshakamata zimoja. Hizo gari zinapokuja Nyangezi ziacheni zije. Lakini mtupeni tu taarifa tu, gari zinakuja. Hizo gari zinapofika zinakuwa ni mali ya wazalendo. Tuna gari nyingi sasa hivi zimeshakamatwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Pia tuna masilaha mengi sana ambayo M23 walikuwa wanazitumikisha ambazo wazalendo tayari wameshakamata. Kama wanakwenda Kamanyola, muache waende Kamanyola, wafike Kamanyola wanatuletea hizo gari tu, ni za kwetu tena. Angalia hivi sasa hivi wazalendo jinsi wamepata hizi gari kwenda. Na hebu tazama video hii ambayo iko hapa uweze kujishuhudia mwenyewe, uone kile ambacho kinachoendelea, kwa sababu sisi tunapokuletea habari ujue kwamba ni taarifa ya kweli na ni taarifa ambayo ipo makini sana kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Vikosi ambavyo vinavyoongozwa na General Foka Mike ambaye anafanya kazi nzuri, wameweza kujipatia cruiser mpya kutoka mikononi mwa M23 na silaha mpya na wale ambao walikuwa hepo, ambao walikuwa heko, wote wameweza kuwa chini ya ulinzi na gari zao zote, na M23 wasawi hizo gari. Hebu tazama video hii, tutakuja kurejea.
Pale shanje.
Hii ni gari.
Njo gari ya M23 iko mikono ya wazalendo saa hii, na tukikamata Bukavu leo siku ya tatu. Iko chini ya ulinzi saa hii. Iko chini ya ulinzi hapa.
Ndio hii mituka yetu hii. Mituka yetu hii. Mokondisheni cha mkono yako.
Iko na kuya tu.
Tia hapa mituka yetu hii.
Unaona?
Hii ni yetu.
Hii ishaingia mikono ya watoto wa Foka Mike. Haina tena déplacement Rwanda wa sababu hii.
Hii. Yetu.
Hii inaingia watoto ya nchi.
Bahitika mulumyoterwa.
Na baravitaire wao waambie watatuma ingine takamatika.
Bahitika ravitaere wa mituka.
Hatuna magari mele yote biko nayo tekamata.
Batoto yake nyuma yake.
Yo hii. Land Cruiser hii. Hapa na Mwenga tena kwa ni petite minute vite tunaingia ifasi yote.
Bangaire bangaire. Bashombera bashombera.
Ndio hii tunaizunguruka. Ndio hii gari Land Cruiser mpya. Yo hii ya washenzi. Sawa. Okay. Hapa kabisa tuna maîtriser gari yenye ilikuwa M23 leo inakuwa bazalendo sai. Tunakuwa na ya kutembelea. Akata biko na depo ngapi pale Bukavu utabeba yote tafika hapa. Njoo ile inchi muone. Yote ile. Hapa ni mandevu mwenye kusema.
Naam, nafikiri tunakuwa tumemaliza kabisa kupitiana na hizo habari ambazo wameweza kukamata gari hizo za M23. Sasa hivi hiyo ni mali kabisa ya wazalendo na M23 endelee kutuma zingine gari Walungu M23. Naam, nafikiri hapo kila mmoja atakuwa ameona kila ambacho tunachokuambia na kila ambacho tunachotangaza hapa, ujue kwamba tunatangaza kitu ambacho kina uhakika. Lakini pia watu wa Goma wanazidi kulalamika, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Watoto wanazidi kuhangaika, chakula hamna, wanalema masoko, hakuna wateja. Wateja watakujaje wakati hakuna pesa? Wateja watakujaje wakati hakuna pesa, hakuna makuta? Wafanyabiashara wataingiaje? Kwa hiyo wanajikuta wanalema soko, hakuna atakayenunua, wanaangaliana huku ushuru ni mkali sana.
Taksi ni kubwa nyingi kwenye maeneo zote. Unajikuta unauzisha kitu hawanunui, lakini unalazimika kulipa taksi kubwa sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, jambo kama hili ni watu ambao watu wa Goma kwa kweli wanateseka. Wanateseka sana ndugu msikilizaji na mtazamaji, lakini nafikiri mambo yatakaa vizuri. Lakini jambo lingine ambalo lipo hivyo hivyo tena, hali hiyo Bukavu ni vile vile. Japokuwa watu wanapanda wanashuka wanafanya business zao kidogo kidogo, lakini hali tu bado ni ngumu kwa sababu wako chini ya M23. Lakini jambo lingine, serikali wapo tu, serikali wapo ili wafanye kazi hiyo, lakini hawaja. Kwa nini watu wengi wanauliza maswali, kwa nini serikali isipige? M23 tunavyoongea hapa ni wadogo sana, kwa sababu kama wanavyotumikisha pesa, ukiona mtu anatumikisha pesa na kutoa rushwa, ujue kwamba nguvu hana. Anakuwa anachukua pesa anatumia wazalendo, wanakuwa wanachukua pesa wanatumia FARDC, wakajua ule mtindo ambao walikuwa nao wa kulipa lipa FARDC kwamba waachie Goma walivyoachia Goma na Bukavu, kwamba watapeleka huo mtindo tena upande wa wazalendo, kitu ambacho hakipo. Wanasahau kujua kwamba jina la mzalendo limepangwaje. Unapoitwa mzalendo maana ni hauwezi ukaasi nchi yako. Pesa wanapeleka sana, lakini zitaliwa tu. Kwa hiyo wanakuwa na mtindo huo. Sasa kwa nini watu wengi wanauliza maswali, kwa nini serikali isipige? Kwa nini serikali isikamatane vizuri ipige hao M23 wagomboe maeneo? Kwa sababu ukiangalia M23 ni wadogo. Kwa sababu mtu kama anapotumia pesa manake nguvu hana. Ya ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mtu anapotumia pesa manake nguvu hana, anatoa rushwa ili asonge mbele tu, akamate Uvira, waende Kamanyola, waende tena Walikale, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo raia wanaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kwamba lazima mufanye kazi nzuri, kwa sababu raia wenu wanahangaika, raia wenu wanateseka Goma na Bukavu. Lazima serikali, wabunge, lazima muoneshe jambo hili kwa serikali kwamba raia wanahangaika. Na ndio maana tuko hapa channel ya Muteba TV tunazidi kutangazia habari moto moto, habari mbichi zinazopatikana DRC. Martin Fayulu na yeye ameenda kujiunga na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, au ameenda kujiunga na rais wa nchi hii. Yani huu ndio ukongomani ambao kila mtu anahitaji, na tunaomba wengine wote waweze kumuunga Tshisekedi mkono ili waweze kupambana dhidi ya M23. Lakini raia wanaomba serikali mfanye kazi, mpige adui, kwa sababu ukiangalia ni miezi mitatu iliyopita serikali hamuoneshi kabisa njia. Serikali ya Kongo hamuoneshi nia ya kugomboa watoto wa Goma na Bukavu, hamupambani. Jeshi liko kimya, lakini ambao wanasikika ni wazalendo ndio wanazidi kupambania nchi, kitu ambacho watu wengi sana wanakishangaa. Basi channel ni Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa. Majina yangu naitwa ni Muteba. Endelea kujabone kama unataka kujua habari zote za Este, kuya hapa kwenye channel yako zaidi ya Muteba TV, kwa sababu habari zote za Este zinapatikana ni Muteba TV. Ya tuwe ange sana tunapoandika Muteba TV. Kuna wakina Muteba TV wengine fake ni wengi mno. Unakuta channel yetu iko zaidi ya mabone 25,000 kupandisha. Ukiona sheni iko chini ya hiyo, hiyo sio sheni yetu. Sheni yetu iko 25,000 abone ambao wako juu. Wako juu. Ukiona chini ya hapo sio yetu. Watu wengine wanaweza kufonde fonde mashine za Muteba TV ambazo ni za uongo. Kwa hiyo unapoona tu logo yetu na namba zetu za simu, ujue kwamba ni sisi hao ndio tunatangaza habari hizi. Lakini pia kwenye mitandao ya TikTok tupo ni Muteba TV, andika utatupata. Mitandao yote utatupata tu ni Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine za habari zitakazokuja panapo majaliwa. Leo ni tarehe 20, leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2025. Namba zetu za simu ni hapo. Lakini kama unataka kutangaziwa biashara yako, kuya tukutangazia biashara kwa gharama kidogo tu. Asanteni tena, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.